Nina taarifa pia za namna ambavyo tumefanya kazi vizuri. Manake haya ninayosema kwamba Dar es Salaam iko shwari, tunakwenda kwa data. Matukio kwa mfano ya uhalifu wa kawaida kwa mwaka huu ni matukio yaliyoripotiwa ni 128,068, lakini ukilinganisha na mwaka 2019 yalikuwa 138,024, lakini ukichukua hesabu hiyo utakuta kuna upungufu wa makosa 9,960 sawa na 7%. Kwa hiyo matukio kushuka kwa uhalifu wa jumla, tumeshusha uhalifu kwa 7%. Lakini ukija kwenye makosa makubwa, hayo makosa makubwa ni ya unyang'anyi wa kutumia silaha, unyang'anyi wa kutumia nguvu, ubakaji, wizi wa mifugo na kadhalika. Nako kuna mafanikio makubwa ambayo tumeyapata kwa mwaka huu ambao tunaumalizia, ambapo makosa makubwa kwa mwaka 2020 yalikuwa 9,915 ukilinganisha na makosa makubwa 11,066 kwa mwaka 2019, na hivyo kupata upungufu wa makosa makubwa 1,151 sawa na 10%. Kwa hiyo katika ujumla wa makosa makubwa na madogo tumeshusha kwa 7%, lakini makosa makubwa ambayo ndio yana madhara makubwa pia kwa maisha ya watu na uchumi pia tumefanikia kushusha uhalifu kwa kiasi hicho. Na ni kwa sababu hiyo naendelea kuwashukuru wananchi. Tumeyafanya haya sio kwa sababu polisi tulisimama peke yetu. Tulikuwa pamoja na wananchi ambao wamekuwa wanatupa ushirikiano wa dhati kwa kutupa taarifa za uhalifu na uhalifu. Lakini wapo ambao wameendelea kushiriki kwa namna mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kutuwezesha vitendea kazi ili tusije tukasimama kwa kupungukiwa lolote. Kwa hiyo narudisha sifa kwa wote ambao tumeendelea kufanya nao kazi. Aidha, katika mafanikio hayo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum lilifanikiwa kukamata wahalifu sugu 333 kwa kipindi cha Januari hadi ninavyotoa taarifa sasa. Hao wahalifu sugu walikuwa ni wa makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha, unyang'anyi wa kutumia nguvu, wizi wa magari na makosa mengine ambatano. Lakini jumla ya silaha 9 na risasi 108 zilikamatwa kwa mchanganuo ufuatao. AK47 tulifanikiwa kukamata moja ikiwa na risasi 34. Bastola tuliweza kukamata 6, risasi zikiwa 34 pia. Shotgun tulikamata moja ikiwa na risasi 32. Mark 4 nayo tulikamata moja ikiwa na risasi 5. Niendelee kupongeza taarifa mbalimbali ambazo zilipelekea tukakamata silaha hizi zikiwa mikononi mwa majambazi. Na kinachosaidia tukakamata mapema ni taarifa tunazozipata. Taarifa zinavyokuja fiche tunazichakata na kuzifanyia kazi mapema, na matukio mengi haya tumekamata kabla ya kuleta madhara kwa wananchi. Kwa hiyo niendelee kupongeza na niwaombe wananchi waendelee kutupa ushirikiano Jeshi la Polisi Kanda ili kuhakikisha kwamba tunaendeleza ushwari huu.